Evarist Kiara ni afisa elimu manispaa ya Kinondoni, afisa elimu idara ya elimu msingi. Kwanza kabisa ni washukuru waandishi wa habari baada ya kusikia zoezi hili kubwa la kitaifa na mkaja. Zoezi linaloendelea manispaa ya Kinondoni kwa tarehe ya leo ni kutoa mafunzo ya mtaala ulioboreshwa ambalo ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alilolitoa mwaka 2021 akiwahutubia viongozi mbalimbali Wizara ya Elimu, lakini na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliagiza kwamba mtaala wa elimu uliopo Tanzania ujikite kumjengea mwanafunzi ujuzi, mahiri, maarifa ambaye atamwezesha kujitegemea yeye mwenyewe, lakini ujikite pia kuangalia mahitaji ya sasa ya Tanzania, ya kanda na ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo sasa kama manispaa ya Kinondoni tumejipanga, tuna zoni tatu au tarafu kata tatu. Kule Kunduchi mafunzo kama haya yanaendelea. Hapa Kinondoni shule ya msingi kwenye ukumbi huu hapa mnaoona mafunzo yanaendelea, lakini pia kwenye klasta ya Mzimuni mafunzo yanaendelea. Yanaendelea kwa kina nani? Kwa darasa la awali, walimu wanaofundisha darasa la awali, wanaofundisha darasa la kwanza na wanaofundisha darasa la tatu, ambao sasa wanajengewa mahiri za kuweza kutekeleza mtaala ulioboreshwa ambao utajikita kuwa kiini na uhai wa nchi. Sasa kusoma yale mambo sasa yasiyokuwa na tija sasa haitakuwepo. Kwa hiyo tuko hapa tumejipanga vyema kama manispaa ya Kinondoni, walimu wana ari kubwa na kama mnavyoona wameshaanza kipindi, wanaendelea kupewa hizo mahiri sasa tayari kwa kwenda kufanya utekelezaji kwa Kinondoni nzima, kwa shule za msingi zote, kwa madarasa haya ambayo nimetaja, darasa la awali, la kwanza na darasa la tatu. Mtaala huu sasa mwanafunzi ataanza darasa la awali akiwa na miaka 5, lakini pia ataanza darasa la kwanza akiwa na miaka 6. Na elimu hii sasa itaanza darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Darasa la sita atapewa upimaji wa kitaifa ambao sasa sio wa kumchuja na kumtoa nje ya mfumo wa elimu. Utampima kumwangalia kama ana mahiri za kutosha, anaendelea na kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na akianza kidato cha kwanza atakuwa nasoma elimu ya jumla na elimu ya amali. Amali ambayo itajikita kwenye mfumo wa ujuzi sasa, maarifa. Anaweza kuchonga, anaweza maarifa mbalimbali ambazo zitakuwa kwenye ule mfumo wa amali. Ni yale yale lakini yaliyoboreshwa. Kwa mfano, masomo yamepunguzwa. Kwa hiyo tunaona workload ya mwalimu pia imepunguzwa. Lakini vifaa vinaletwa. Huku nyuma huku awamu za tano na nyingine zote, lakini awamu ya sita vifaa tumepokea. Kwa hiyo mtoto atajifunza kwa kushika, kuchonga, kuona, kugusa, kuonja na vitu vingine. Kwa hiyo tunatarajia atakuwa na mahiri kubwa sana na utakuwa ni wepesi sana kwa sisi walimu, kwa sababu anajifunza kwa kuona, kwa kushika. Lakini ukiwa unamfundisha kwa nadharia mpaka aje aelewe inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunajua itakuwa na tija na itaturahisishia zaidi utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo hapa nimekuja kama afisa elimu na napita kwenye zoni zote kusisitiza kwamba hili ni agizo la kitaifa, walimu wasikilize kwa makini, waulize, tupo sisi ambao wa kuwawezesha ngazi ya wilaya tupo, ngazi ya wizara wapo, maafisa kutoka Wizara ya Elimu, wadhibiti ubora tupo, maafisa kutoka TAMISEMI wapo, wote hao tumejipanga kwa ajili ya kumwezesha mwalimu pale atakapokwama kwa njia moja au nyingine. Tunataka awe na ile mahiri ya kutosha kuweza kuifikisha darasani.
Ulioboreshwa una mahiri zaidi. Hata ule wa zamani ulikuwa na mahiri, lakini ulikuwa haujajikita zaidi kumwezesha mwanafunzi kutenda. Kwa hiyo tunapopitia kwenye mtaala huu tunaona kwamba mwanafunzi atakuwa yeye ni kitovu cha kujifunza. Ina maana anapokuwa kitovu kile anaibua vitu alivyonavyo, ule mtaala unamwezesha kuibua yeye ana nini. Alafu baadaye mwalimu anaongezea package kidogo tu, ila tunataka tuone mtoto ana nini na atafanya nini kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtaala huu unatuwezesha kutupitisha kuibua kile mtoto alichonacho ambacho kitamsaidia kuendelea kuwa mahiri zaidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtaala kidogo ni mzuri zaidi. Haujatofautiana sana uliopita, lakini umejikita zaidi katika kuibua zile mahiri za mtoto mwenyewe. Kuibua kile mtoto ana nini ambacho kitamwezesha kuweza kufanya vizuri kwenye maisha.
Asante sana. Na ukirudia majina yako tena, madam.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mwalimu Evelina Justiniani Ndibalema, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Changanyikeni.
Edwin Mlelwa ni afisa elimu kata ya Msasani. Ndiko hapa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa walimu kuhusiana na mtaala ulioboreshwa, na nilikuwa nawawezesha sehemu ya mtaala wa elimu ya awali ambao mabadiliko yaliyojitokeza katika ule mtaala, na kwamba tumeona kwamba mwanzoni mtaala wa elimu ya awali ulikuwa unamuongoza mwanafunzi au unasema mwanafunzi atasoma kwa muda wa miaka 2, lakini saa hizi imeelekeza kwamba atasoma kwa muda wa mwaka mmoja na ataanza akiwa na umri wa miaka 5. Kwa hiyo watoto wote wenye miaka 5 wanatakiwa wawe darasa la awali na sio darasa la kwanza. Tofauti na hapo, wa chini hapo anatakiwa awe kwenye daycare, ili kwamba akisoma darasa la awali ile akiwa na miaka 5, akifika miaka 6 anaunga moja kwa moja anaingia darasa la kwanza na kuendelea. Na tunafahamu saizi kwamba tunaenda kwamba elimu ya msingi itakuwa inaishia itaanza darasa la awali mwaka mmoja, la kwanza na la pili na tatu mpaka la sita. Kwa hiyo mtoto atamaliza akiwa na umri mdogo.